Naamini Bwana hujibu maombi tunapomuomba kwa dhati na kunyenyekea na kumlilia hilo jambo moja, yeye husikia na kujibu maombi yetu. Yeye husikia na kujibu maombi yetu. Bwana hujibu maombi ya watu wake wanapokuja mbele na kuomba, yeye hujibu kwa wakati wake. Yeye hujibu kwa wakati wake. Natambua maombi ndiyo silaha na hiyo nguvu ya Mkristo ndugu. Tunaposoma hilo neno lake, simama na Yesu majaribu yanapokujia. Simama na Yesu majaribu yanapokujia. Bwana hujibu maombi ya watu wake wanapokuja mbele na kuomba, yeye hujibu kwa wakati wake. Yeye hujibu kwa wakati wake. Bwana hujibu maombi ya watu wake wanapokuja mbele na kuomba, yeye hujibu kwa wakati wake. Yeye hujibu kwa wakati wake. Bwana hujibu maombi ya watu wake wanapokuja mbele na kuomba, yeye hujibu
Kwa wakati wake.
Amen. Bwana awabariki wanakwaya. Ni wakati sasa wa kipekee ambapo namkaribisha mgeni wetu. Nafasi ni yake, hata kama siku hakuwawefia, lakini wakati mwafaka umefika asimame. Ako na majina mengi siwezi kutamka kwa sababu hata lingine liko evangelist lile lingine atawaambia majina yake, ile wakati ni wako.
Ishmael Juma, Mwinjilisti Ishmael Juma, Jamaa la Mtaani. Jamaa la Mtaani ni wenzangu walinipatia huko Kisauni. Maana mimi nikaa kule na kaa tu simple person, lakini wanapoona najibu maswali ya watu mbalimbali, wachungaji wengine wa madhehebu mengine na Waislamu, wanashangaa kwani huyu ni pastor Jamaa la Mtaani, wakaweka Jamaa la Mtaani. Sasa Jamaa la Mtaani ndo brand. Naitwa hivyo, nimejaliwa pia, nimetimiza Mwanzo 2:18. Si vyema mtu aishi peke yake, nitafanyia msaidizi. Nimeoa, nimejaliwa na watoto wawili. Na wale ambao nifahamu wanaweza kuona pia mtu amesimama mbele yao akashangaa vipi. Unajua siku hizi dunia hii vile watu wameacha mambo ya Mungu, unakuta wanaume wengine wanataka kujigeuza wanawake. Wengine wanatengeza vipuli, wanaume wengine wanasuka na wengine wanajipodoa. Unaweza kuniona nina alama ya moto moto hapa ama alama ukashangaa huyu jamaa kama hakuna ile chang'aa kali, huyu jamaa labda anajipodoa, anataka kuwa mzungu, ama huyu jamaa labda ana ugonjwa wa ngozi. Si hivyo. Mimi nilikuwa mzima kabisa, lakini sitasahau mwaka wa 2013. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6 tarehe 9 ndio nilipata ajali ya moto wa kigeni katika nyumba, nikaungua karibu mwili wote. Lakini nashukuru ngozi ilirudi, nywele inamea vizuri, lakini najua hapa kuna mafuta mengi ndio unaona makovu yamebaki paka leo. Lakini nashukuru mimi ni mzima na sikulazwa Makadara vile watu wanafikiria miezi 6 sijui nini, mimi ni wiki 2 tu mimi nilipona paka saa hii. Hata wale tuko tunafanya nao mjadala Waislamu walikuwa wanafikiri nitakufa, lakini mimi ndo nilipotoka hapo hata ndo mkali zaidi. Ndio saa hii nacheza kweli kweli. Kwa hivyo unaponiona hivyo ujue ni ajali ya moto. Wale washiriki wa kitambo nafikiri kama huyu anafahamu, Huyu sijui nafikiria sijui uliko 2009 uliko kwa Mombasa, Nairobi. Hata huyu mama bila shaka hawezi fahamu, huyu ndo anafahamu hicho kisa na washiriki wengine kule Central. Asante sana. Kwa hivyo nishajielezea. Jina langu liko Central. Umepewa historia fupi. Sisi ndo waanzilishi wa hapa 2018. Tukateseka kule, Mungu akujalia neema ikapatikana hapa. Ndio unaona tuko hivyo. Sasa bila kupoteza wakati, tuna mambo mengi, tuombe. Mungu, katika jina la Bwana Yesu, pokea utukufu na sifa, wote ni wako wewe. Shuka hapa unene na watu wako, na zaidi utaposhuka upande juu zaidi, na mimi nishuke niwe chini, nisiongee maneno yangu, bali unene nami. Wabariki washiriki wote ambayo wako hapa na wale wananifuatilia katika mitandao pia, Mungu wabariki, maana sote ni kitu kimoja. Shetani ndiye ameleta imani tofauti tofauti na kuwafanya wengine hata wasijue kwamba kuna Mungu, waendelee na mila na tamaduni ili unapokuja wapotee. Lakini Yesu tunashukuru wewe unapenda watu wote, upende mtu apotee. Ndio maana umetuleta kuwajuza wengi wakurudie tena kwa msamaha wa dhambi uliotupatia pale msalabani. Naomba Baba, nitapokuwa kuongea unene wewe na unifunulie zaidi, ninene na dunia yote, na wacha mapenzi yako yatendeke katika jina la Yesu tumeomba, amen. Asante. Sitarudia rudia maneno tumejifundisha hapa. Muda sahihi, wahubiri wengine makanisa mengine kule mahali ninaenda sahihi watu wamemaliza mahubiri wako lunch. Na kwa sababu pia tuna watoto wadogo hapa, unajua kuna injili aina mbili. Kuna injili ya Yesu ya kuletea wokovu na kuna injili ya tumbo. Ukienda mpaka saa 8 unaona watoto wana njaa, wanaanza kusumbua mama, wanalia. Na watoto wakilia mama pia hawatakusikia. Kwa hivyo mhubiri natakiwa unaangalia kote kote. Kwa sababu wakati umeenda, mimi sitarudia yale tumejifundisha wiki. Maana kama ilivyo kawaida nikisema day 1 tulijifundisha hivi, day 2 hivi. Lakini hiyo time labda nimeshajitambulisha, napatikana pia kwa mitandao. Taangalia faida, ndio unaona huyu bwana kila mara tunapoenda tunaenda naye. Na huyu bwana ni mtu mzuri sana huyu bwana. Hebu angalia sasa hii juma nzima tumekuwa hapa. Tuko tuende mahali pengine kwa kazi ya pesa. Lakini kwa sababu ya wazee wawili, huyu na huyu na huyu bwana huyu, tulifikiria sana, hasa mimi kabla sijaanza kuhubiri, nataka nielewe, nataka hii maneno ya uzito aliniambia, nilifikiria sana. Kuna wakati tena walitengeneza kitu kingine, ilikuwa kuna siku ya Spirit and Prophets ama ilikuwa kuna MR. Wakaniita hapa, lakini ikawa imegongana. Nimeitwa kule CCC, kanisa moja kule kubwa kule Makande Mombasa, kule Chuda pale. Sasa ikawa imegongana na wale ndio kunialika. Sasa wakawa wanasema we nenda, lakini tushakuchagua, lakini hatujui. Sasa zingine kuna mabadiliko. Sasa mimi nashangaa wakati nishakubali huku kule wameniita. Sasa nikaa katika njia panda. Bado siku mbili nilituma ujumbe sijui kwa huyu, sijui nilimtumia huyu, sitakuja. Na nikaona ilileta shida sana. Hii ya juzi pia ikatendeka hivyo, nilikuwa naenda pia kanisa nyingine na huyu alikuwa na shughuli zake. Lakini tukafikiria ile kanisa, yaani pale unajua mpaka umuelewe Mungu. Ile kanisa kweli tuache tuende kule kwa sababu ya ile, lakini nikafikiria ile kanisa kweli ni ndogo. Na ni kweli mara ya kwanza sikufanya vizuri. Na wazee wanaweza kuona huyu jamaa tangu atoke kule amechukia kanisa ni adui. Tukasema hata kama tutalipwa pesa nyingi kule na nini haina haja. Si twende tu. Huyu bwana usimuone hivi. Huyu bwana ni wa kimataifa kwa kamera hizi. Unaona ile Churchill Show, yeye ndiye anachukua zile picha anauza kwa NTV inaonekana. Yeye ndiye anajulikana Bamburi, harusi zote kila kitu ni huyu. Kule South Coast ni yeye. Kwa hivyo unaona tu kwa ile neema ya Mungu tukasema leo tuje hapa. Amekaa na sisi wiki nzima. Hata nyinyi ambao mjahudhuria mkiingia kwa hiyo jina amesema Ishmael Juma, jamaa la mtaani, kiandika tu kwenye YouTube unaona kila kitu vile tumekaa hapa. Na mafundisho mengine sijaanza sasa, tulianza tangu mwaka jana. Ndio hivyo. Kwa hivyo jamaa huyu bwana pia mtunzeni na ufikirie kwa ile heshima vile ameacha kule akakuja hapa kwa sababu ya kufikia roho za watu, hata si hapa nje. Maana baada hapa kuna wengine wataangalia wajue siri hii tunaenda kuongea. Okay. Mimi naanza kuhubiri, mmesomewa aya hii. Aya hii wahubiri wengi wanasoma aya hii, lakini nataka unisikize kwa makini. Hii ndio inaitwa main key ambayo inaongoza mafundisho yetu, ambayo ni kitabu hiki cha Luka. Luka 10:25. Nataka unisikize. Inasema hivi, tuanze 25. Natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje?
Huyu ni mwanasheria mmoja huyu ndio anamuuliza Yesu, ona afanye nini aurithi uzima milele? Yesu anamrudishia swali, kwani imeandikwa nini katika Torati? Akajibu mwenyewe sasa, huyu aliuliza swali, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. 28 Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Kaishia hapo. Sasa kwa nini huyu mwanasheria anaongea namna hii? Kwa nini? Sasa sikiza nikwambie. Angalia, katika taifa la Israeli mara nyingi Yesu alipoanza kuhubiri hakuaga kwao. Yesu akanahubiri kando kando, si kwao nyumbani. Na Yesu maadui wake walikuwa ni watu hawa, kama vile unaweza kuwa na maadui nyumbani ama mahali pa kazi ama mahali popote, hata katika taifa, hata katika baraza la mawaziri ama popote. Na maadui wa Yesu walikuwa kwa kwanza Mafarisayo, pili Masadukayo, Mafarisayo wa pili Masadukayo, Mafarisayo wa pili Masadukayo. Tunaelewana? Watatu walikuwako ni waandishi, wanne makuhani, watano walikuwa ni wazee, lakini si hawa wazee wa leo wa kanisani. Tunaelewana? Alafu walikuwako wengine ni wale Maherode. Hao wote walikuwa maadui wa Yesu. Kwa sababu gani? Wale viongozi wa kidini pale Israeli, Rumi ndio ilikuwa inatawala. Ndio unasikia hii Rumi ndio imezaa kitu inaitwa pembe ndogo. Maana Rumi si mchezo. Kama watu hawatafundishwa unabii kanisani, hautajua unatoka wapi unaenda wapi. Mkristo atakuwa gizani. Na ndio maana kakemea hapa kwa vikali. Ikiwa ni mzee mmoja hapa ama kanisa lingine ama ni mchungaji ama kule General Conference Union Division, mtu wote atakaa anakataa unabii, anakataa AMR, huyo mtu ana mambo mawili, ni devil worshiper ama ni Jesuit, ana ajenda zake, mkemee katika jina la Yesu. Maana maandiko yamesema tusitweze unabii na tusimzimishe Roho Mtakatifu. Katika Wathesalonike wa kwanza 5:19 tunapata habari hizo. Kama utamzimisha Roho Mtakatifu inamaanisha hutajua neno la Mungu. Na kama tutakataza unabii, unabii maandiko yanatuambia ni taa. Kwa mujibu wa Petro wa pili 1:19 ni taa ambayo inamilika gizani. Sasa kama tutakosa unabii tutakuwa gizani. Ni kama vile wewe uko katika nyumba uko gizani ambao hujui chochote, hata nyoka anaweza kukuuma pale ndani. Na unabii ni nuru. Sasa nyumba yako iko ina giza, ukiasha ile taa unaona giza inatoroka. Ndio maana tunaambia unabii, unabii. Na ndio unaona Mungu aliweka manabii, na ndio unaona huwa anakemea kwa vikali sana. Ndio unaona nabii Isaya pia anasema katika Isaya ile 58 aya yake ya kwanza, piga kelele usiwache, wahubiri watu wangu dhambi zao na makosa yao na nyumba ya Israeli. Sisi tutapiga kelele hapa hapa ndani ya kanisa bila kuambia watu tokeni, bila kuambia watu kanisa ni mbaya. Maana nikatoa warning, usipige kanisa la Mungu vita. Najua kuna viongozi wabaya wanayenena nini, wanaenena mapotofu ambao ukitafuta kwa Biblia hakuna, na wanayalazimisha na wanakuambia ti mamlaka kutoka juu, na ukileta mchezo wanakuambia we ni offshoot ama toka. Kuna watu kama hawa, watu wachana nao, chuma chao kimotoni. Watu wamejaribu kupiga kanisa la Mungu vita tangu jadi mpaka leo, kanisa la Mungu liko na Yesu mwenyewe ndiye anatetea kanisa lake. Wewe kazi yake sema, wacha, achana naye. Hata najua katika kanisa kuna wengine corrupt, kuna wengine wanakula pesa ya kanisa wakiwa na mamlaka, wanawasumbua sumbua watu. Hata kule ofisini ukiongea ukweli, wewe mchungaji unapelekwa hardship kama Mandera wapi, wenyewe wanabaki ofisini. Hiyo si kazi yako, achana nao, wanafanya siku yao inafika, Yesu ndio mhukumu. Sasa turudi hapa, hao watu wote walikuwa maadui wa Bwana Yesu na walitafuta njia nyingi kumzimisha Yesu, kama vile unaona sasa hivi tunazimishwa unabii, kama vile unaona ninazimishwa AMR. Wakazimishwa sana, lakini Yesu hakuchoka. Yesu ndio siku moja akaenda katika kanisa lao la nyumbani. Wale na hawa mabwana vile nakwambia walikuwa ni wasomi. Mtu alikuwa anaitwa Farisayo. Kama unasikiaga tu Farisayo si mchezo. Ukisoma vitabu vya roho nabii unaambiwa kwamba Farisayo ni mtu alikuwa anasoma katika sheria zile za Waisraeli zilikuwa 613. Na hizo 613 zimegawanwa mara nne. Sehemu ya kwanza ni amri 10 za Mungu ambaye Mungu aliandika mwenyewe na kidole chake, ambao watu wengi wajua wanasema ni za Musa. Hawa wanasema ya Musa hawajui chochote, waombe Mungu awasaidie, wapewe Roho Mtakatifu waelewe Biblia. Amri 10 za Mungu, Mungu ameandika mwenyewe na kidole chake. Ukisoma kitabu cha Kutoka 31:18 na Kutoka 32:15 16. Ameandika mwenyewe na kidole chake. Tena ameandika katika mbao mbili za mawe. Kwa nini ikuandikwa katika mbao peke yake, ama katika ngozi, ama katika kitabu? Kwa nini katika mbao mbili za mawe? Mawe, mwamba ndio lizichongwa hapo. Musa aliambiwa tuchonga, ulete, Mungu akaandika. Jiulize swali. Kwa nini Mungu hakumwachia Musa aandike? Mungu alijua Musa ni mwanadamu, ana udhaifu, anaweza akapunguza, anaweza akaongeza. Akaandika mwenyewe katika nini? Mwamba iliyochongwa. Mwamba ni nani? Mwamba ni Yesu mwenyewe. Narudia nini? Mwamba ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo amri 10 zimeandikwa na Yesu. You cannot separate Jesus with his commandment. Never. Ndio unaona wale wa ndugu zetu wazuri wataabudu kesho wamechanganyikiwa, wanasema amri, wakati Yesu amekuja amri zimeisha. Hiyo ni makosa. Amri za kitambo ziliandikwa katika mbao mbili za mawe, lakini sasa zimeandikwa katika moyo wetu, akili zetu. Tunajua kumtendea jirani yako, kumuibia ni dhambi, kuzini ni dhambi, kutoheshimu wazazi wako ni dhambi, kuivunja sabato ni dhambi. Roho Mtakatifu ndio kazi ya kutukumbusha na kutuongoza. Turudi hapa. Maadui hawa wakaona Bwana Yesu awezekani. Sasa ukaangalia na hawa Mafarisayo kando na kusoma hizo aina zote za amri 613 zilikuwa zimegawanywa mara nne. Ya kwanza akakwambia ni amri 10 za Mungu. Ya pili ilikuwa zile sheria za utakaso wanaita Aton ama Ceremonial law, hizo zote. Ya pili ilikuwa ni civil laws. Civil laws ni zile sheria zilikuwa zina wagavani wao kwa wao. Kama kwa mfano ukimtoa mwenzako jino, wewe ndio unatolewa jino. Ukimtoa mwenzako jicho, wewe. Ukiua mwenzako, wewe. Wakati wa Musa zinaitwa civil laws. Alafu ya nne na ya mwisho ni health law, sheria za afya. Vile kwa maambiwa usile ngamia, usile nguruwe na zingine, miti ni dawa, vitu kama hivyo. Ukisoma vitabu kama Leviticus chapter 11 from verse 3 to 12 unaona vitu kama hivyo vyote. Ukisoma kama vile kitabu gani? Kitabu kama Deuteronomy chapter 14 from verse 4 to 16 unaona vile Mungu ameweka. Hizi zote zilikuwa ni sheria, na Farisayo kakisoma zote anaziweka kichwani. Na kando na huyo Farisayo kulikuwa kuna watu wana sheria. Sasa wanasheria wanasoma pia hizo sheria zote Farisayo anazo, pia wanaweka hapa, na mwanasheria ndio wakili kwa lugha nyingine. Sasa huyu mwanasheria wakaona huyu Yesu tutamweza vipi? Tutamweza vipi tumzime kabisa? Wakamtumia mtu anaitwa nani? Mwanasheria. Sasa mwanasheria swali hili anauliza, si anataka kujua, anataka mkamate Yesu amnase na amzime. Lakini yeye alijua siku hiyo, alijua amekutana na Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, msomi wa wasomi, mwalimu wa walimu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona alipouliza swali akabadilishiwa kibano, akaambiwa kani imeandikwa nini, akaanza kujikaanga mwenyewe, akajikaanga mwenyewe. Sikiza majibu hayo. Alipomaliza kusoma hizo sheria zake vile akanajua, mwisho Yesu alimwambia tu vitu vichache. Akamwambia umejibu vyema. Maana Yesu alijua yuko sawa. Fanya hivi nawe utaishi. Umeona? Sasa ukitaka kujua huyu mtu ni mnafiki, kama vile we mwenyewe mtu kule unafanya kazi ama nyumbani ama we mwanafunzi unasoma, unaweza kuwa una adui wako anakutafutia kisababu, hata ukisawazisha haachi. Ndio unaona Yesu ashamjibu tena, bado anakinai, anaendelea kumuuliza Yesu. Nataka tufuatiliziane, maana mimi mwalimu pia. Anasema hivi, naye akitaka kudai 29, naye akitaka akijidai haki, akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Anauliza jirani yako ni nani? Sikiza Yesu naye anaanza na hadithi. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja akashuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu kufa. Nasikia Yesu anaanza 39. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona akapita kando. Sikiza, kwa njia ile na alipomuona akapita kando. Kuhani ni nani? Kuhani walikuwa ni watu wanahudumu, tutaweza kuwalinganisha sahihi na watumishi wa Mungu kama vile wachungaji ama wazee wa kanisa. Yeye ndio wa kwanza alikuwa anapita pale, na kuhani huyo alikuwa achaguliwa kabila lingine. Yakobo alikuwa na watoto 12, na kabila lile ambao makuhani wanatoka kabila la Lawi, pia ilikuwa kabila takatifu. Ili uwe kuhani mpaka utoke katika kabila la Lawi. Tunaelewana? Sasa ule kuhani anapita pale.
Akamuona ule mtu amepigwa pale nusu kufa, ametoa jeraha, akapita kando ya njia. Njia ni Yesu Kristo, tunaelewa? Njia ni nini? Ni Yesu Kristo. Akapita. Inamaanisha sasa wewe ukimuona mwenzako ana shida, ukisusia kumsaidia, wewe uko kando ya Yesu. Kama mnasomaga Biblia opposite, leo nisikize kwa makini. Akapita kando. Alafu hapo hapo baada ya kupita kando akaja Mlawi. Sasa kabila lile kuhani anatoka, Mlawi naye hivyo hivyo alipofika pale akamuona, akapita kando. Wote wanamkataa kumsaidia ule mtu, wanapita kando, na ni kabila takatifu katika Israeli. Sasa sikiza, baada ya Mlawi naye kupita kando, 33, lakini Msamaria mmoja, katika kusafiri kwake akafika hapo alipo, na alipomuona akamhurumia. Sasa hebu niambie, huyu ni Msamaria. Sangine mnasoma Biblia juu juu, amjui Msamaria. Msamaria yani ni ile tabia njema ya huruma, ya kumjali mwenzako ama ya kumsaidia mwenzako. Na Samaria hii ni jina ambalo pia limetokana na mlima uko unaitwa Shumeri. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16, ukisoma ile aya yake ya 24, Shumeri ambao ule mfalme alipoteuliwa akaingia mamlakani, mwingine alianza kususia kuondoka, na alipokataa akajichomea katika nyumba. Yule mgeni aliyeteuliwa akaenda akanunua mlima wa Shumeri na akajenga ndio makao yake makuu, pakaitwa pale Samaria. Na palipoitwa Samaria, kwa nini pakaitwa Samaria? Wakati huo Israeli ilikuwa imegawanyika, ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Ufalme wa kaskazini ndio ulijulikana Israel ama Samaria, walikuwa na mfalme wao. Huku naye huku kusini kwa ufalme wa Yuda, Yuda ilikuwa imegawanyika. Sikia teaching, ilikuwa imegawanyika. Sasa ilifikia mahali kule Samaria kukawa na dhambi nyingi sana. Watu kama wakina mfalme Ahab wakawa wanatawala kule, wanafanya uovu. Mungu akawatumia manabii wengi sana kuwaonya, hawakusikia. Wanafanya uganga, wanafanya uchawi kulingana na yale mataifa ya mazunguka Arab country, wakashikana na zile tabia zao, kutoa watoto kafara kwa moto, kuabudu masanamu, mwezi, jua, nyota. Ndio unaona nyota na mwezi mpaka sasa bado ziko katika nyumba za ibada za Waislamu, vitu kama hivyo. Hizi hapa ukiangalia vile wanajenga minara, nyota, mwezi, hizi hapa, vitu kama hivyo. Sasa unaambiwa Mungu baada ya kuwatumia wakusikia, Mungu alikuja akachukua wanaume wote mali neno Samaria na dig mali neno Samaria lilitokea. Mungu akakuja akawahamisha wanaume wote kule Samaria, ambapo panaitwa sasa Samaria, akawahamisha wote wanaume wote sehemu hiyo, akapeleka katika nchi za kigeni kwa mfalme wa Ashuru, akapelekwa kule. Baada ya kupelekwa kule, zile mataifa surrounding Israel wakaja pale katika taifa la Israel, wakaanza kufanya mahusiano na wanawake wao na wasichana wale wa kike. Sikiza hiyo habari. Wakaanza kuzaa mbegu iliyochangamana wakati waume zao wako kule matesoni. Ndio ilipofika kule wakatubu kurudi hapa, waliwachukia sana hawa watoto ambaye walizaliwa na hawa Arabs ama hawa pagan, maana Mungu alikuwa amesema Waisraeli wasioane na watu wasioamini. Ndio unaona mpaka sasa hivi Mkristo wa kweli, mtoto wako wa kiume ama wa kike asiolewe na mtu ajui Yesu. Na kanyaga hapo, maana sasa hivi kuna washiriki hata waelewi. Naona mtu ameenda kuolewa kule na Muislamu, mtu ameenda kuolewa kule na mtu anayeabudu siku ya jua. What for? Understand, unachanganya mbegu takatifu na mbegu mbaya kiroho. But I do not tell you that don't mingle with other believers. No, my point is mingle with them, but don't marry them. Never, unless umwambie ukweli, aamini ukweli, ndio ndoa ifunganishwe katika jina la Bwana Yesu. Maana Yesu ajulikane, shetani ajulikane, wana wa nuru wajulikane, wana wa giza wajulikane. Hakuna kuchanganya. Tusifungwe nira na sio waaminifu. Maandiko amesema 2 Corinthians chapter 6 verse 14. Hakuna kuchanganya changanya. Mungu sasa baada ya kuadhibu Israeli walikuja pale wakaangalia ile kizazi walichukia sana. Sasa wakaitwa nini? Wasamaria. Hawakuweza kuombana maji wala chumvi wala moto, ikaweka uadui. Sasa wale Wasamaria hata kama walitengwa, waliamua kuabudu Mungu wao kwenye mlima.
Na ndio unaona katika John chapter 4 verse 9, Yesu na yule mwanamke pale Msamaria anamwambia ya kwamba nipe maji ninywe. Mama anamwambia Yesu, wewe ni Myahudi na Msamaria, tangu lini tukachangamana? Ujue hivyo ilianzia uadui hapo. Baada ya kile kitendo Mungu akawahamisha Waisraeli kwa sababu ya dhambi. Wachana Waisraeli, narudi sahihi katika kanisa letu la Wasabato. Wewe unanisikiza na wewe unanisikiza huko katika mitandao. Wewe unaweza kumkosea Mungu dhambi, labda una mke ama una bwana, ukashangaa Mungu akakupeleka mbali, huyo mke akabaki akaenda na mwingine. Ama wewe mwanamke ukashangaa ukapelekwa mbali, huyo mume akabaki na mwingine, kwa sababu ya dhambi unayefanya hapo nyumbani kwako. Kwa sababu uko kanisani, kumbe wewe unafanya mambo yako huko nje. Mungu yuko wazi kabisa, Mungu hana kigeugeu. Hata sasa labda usifikiria kwamba Bwana atahamishwa mbali ama mke wako atahamishwa mbali, la hasha. Unaweza ukawa na mke wako hapo hapo, kumbe hata ule mtoto unafikiria ni wako, kumbe hata ni wa mwingine. DNA ikifanywa si yako, kwa sababu umekataa Yesu, kwa sababu umekataa amri za Mungu, vile Waisraeli walifanya. Hapo ndio uadui wa Samaria ikafika. Sasa kwa bahati nzuri, huyu Msamaria wanaabudu katika mlima Mungu wao. Ukiangalia vile pale walikutana na Yesu, ukisoma pale ile Injili ya Yohana 4 aya yake ya 20, 24, unaona yule mwanamke anamwambia Yesu, lakini sasa baada ya kumtambua anamwambia sasa Yesu, nyinyi mnasema Yerusalemu kule ndio kuna Mungu na sisi tunaabudu katika mlima huu. Ndio Yesu akamweka sawa. Yesu kumweka sawa mwanamke huyu alikuwa ni chombo kizuri, akaingia vijijini, miji yote Samaria, akahubiria watu mji wote wakaja kwa Yesu. That's why sometimes nasema pia msidharau wakina mama, ama hata hapa Mtwapa kwenu, mji wa Bamburi, wapi kule Nairobi, Koinange, kote msidharau hata wanawake kahaba. Eti sasa kama mtu ni kahaba unamjaji tu hivyo, hujui moyo wake. Kuna wengine wanafanya ukahaba kwa sababu ya zile shida nazo. Kuna wengine hata wamejikuta pale, labda hata ni nyinyi wanaume mmemchangia, labda umemzalisha mtoto wa watu, kwa bahati mbaya alikuwa hajajipanga na hujajipanga kwa umemkimbia. Haya maisha ni magumu, anakaa mjini, ale wapi? Tunaona anatafuta hiyo ndio short way ya kupata hela. Sasa wewe umechangia mtoto wa watu ama mama watu kuwa kahaba, vitu kama hivyo. Sasa watu kama wale pia Mungu hajawaacha. Inatuhitaji sisi tunayejua injili ya kweli tuwapelekee, na injili inapelekwa kwa hekima na kwa upendo, si kuanza kumhukumu mambo yake. Sasa angalia huyu bwana Msamaria vile alifanya kitu kizuri sana hapa. Huyu bwana alikuwa ni Msamaria. Alipofika pale, si ajabu ule bwana alikuwa ni Myahudi adui wake. Tumeshaona Wasamaria na Wayahudi wakachangamani according to John 4 verse 9. Lakini angalia yeye anapita pale. Angalia pastor amepita pale, Mlawi amepita pale, wote kando. The same same you elders now, you pastor now, anybody in this church or outside there. Wewe wakati unapoona mtu unapita kando, my friend, my friend, you are no longer elder or pastor, na majukumu yako wewe umefail. Ushasoma kitabu hichi cha Waebrania 5, utasoma hapa Waebrania 5:2, nitaanzia aya ya kwanza, Hebrew kwa wale wanajua Kiingereza. Tunasoma hapa, sikia kitabu cha Waebrania 5:1-2 inasema hivi: maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya musio Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Sasa we mchungaji wowote unayesema we ni mchungaji, unamuona mwanadamu ana shida, unamuona we unapita kando, wewe hata ustahili kuitwa mchungaji. Umesahau majukumu yako. Hawa watu wote walipita kona. Lakini angalia, Msamaria kuna kitu alifanya pale. Nataka kwenda step by step. Na mtu huyu Yesu ameanza, alikuwa anatoka wapi? Yerusalem. Anaenda wapi? Yeriko. Hapo pia nitafafanua kama mwalimu wa Injili na mwalimu wa Torati na mwalimu wa Korani. Tunaelewana? Sasa angalia, Yerusalem ni neno moja, lakini kuna maneno mawili yako pale. Yerusalem, yani mji wa amani, maana ule ndio mji pekee dunia nzima kumeteuliwa ni mji mtakatifu according to Ezekiel chapter 5 verse 5 na Deuteronomy 12 verse 5 na Second Chronicle, yani Nyakati wa Pili ngapi? 6 aya 5 na ya 6. Mji pekee, usidanganywe ni Maka, naongea, usidanganywe ni Maka, usidanganywe ni Rome. Hiyo ni miji yao, lakini miji ambaye Mungu ameteua tangu kuumbwa kwa ulimwengu ni Yerusalemu. Na Yerusalemu ilipomkataa Yesu na wakamsulubisha, Mungu sasa kila taifa chini ya mbingu watakayemwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu anakubali, haijalishi ni rangi gani, Umetoka Somali, umetoka Iran, umetoka Madagascar, Kenya, Tanzania, wapi, wewe tayari ni wa Mungu. Mungu ajali sasa eti kuna miji yote, maana Yerusalemu saa yote imechafuka hii ya sasa. Saa yote vita Hamas na Waisraeli, saa yote mabomu. Mungu Roho wake Mtakatifu hayuko pale. Mungu yuko popote mahali, hata katika nyumba yako mahali kuna amani. Mungu yuko popote, hata kwa biashara yako mahali kuna amani. Mungu yuko popote, hata katika makanisa yake mahali kuna amani. Mungu akai mahali penye machafuko. Tunaelewana? Sasa huyu bwana kuna kitu alifanya. Alipomuona yule bwana alisitisha safari yake. Huyu Msamaria akamtia yule mgonjwa yule alijeruhiwa, akamtia nini? Mafuta. Tunaelewana? Si kutoka msikitini kubahatisha na twanga injili. Hey, hata shetani alipotumia watu wake wengine wakanitoa hapa, hata ndio ninafanya injili, hata mnaniona vile nang'aa, mnafikiria nimetoka State House kwa Ruto. My friend, I don't care. I like gospel. I like prophecy. And nobody who can come front of me when I'm preaching gospel. I don't care. Unless you teach the proper gospel according the way Jesus taught me. Sijui naongea Kikisii, sijui ninaongea Kigiriama ama Kichonyi. Sitaki mchezo mimi. Kuna kitu alifanya. Akafanya nini? Akapaka mafuta ule bwana. Baada ya kupaka mafuta, kwanza alimpangusa majeraha, akampaka mafuta, akamtia divai. Hapo tunaruka juu juu. Maana yake nini? Divai inasimamia damu ya Yesu. Baada ya watu wote, ndio maana mzee, nataka nikuambie, ndio maana kila mara unaona tunafanya mikutano ya Injili, tunabatiza watu wengi. Baada hapo watu wametoroka wote, hatujajua the proper mission of Jesus Christ. Ile divai ni damu ya Yesu, alafu akamtia nini? Mafuta. Mafuta stand, yani inasimamia Roho Mtakatifu. Sasa tunapopelekea watu wa dunia ambao hawajajua Injili inaihubiri, na hiyo unaijua wewe. Baada ya hapo divai, damu ya Yesu inawasamea ile dhambi walikuwa wako nayo hawajui. Pili, baada ya hapo Roho Mtakatifu wanakaa nao. Sijui tunaelewana? Ndio huyu mtu maana yake. Alafu huyu mtu kitu ananipendeza, baada ya hapo alisitisha safari yake yote, akamchukua yule aliyejeruhiwa mpaka kwenye chumba cha wageni na akamwambia muhudumieni huyu kwanza. Alikesha naye. Hebu niambie, what kind of that generous spirit like that of Samaritan man? Hebu niambie, uache safari yako wewe unayenisikiza, uwe vile sahii maisha ni magumu, uko busy, na vile sisi wachungaji na wazee wa kanisa na Wakristo tunajifanyaga keeping time. Unaenda mahali kwa biashara zako, dili ya pesa, unakutana na mtu, unaachana safari yako, hata umjui, kwanza ni adui yako, umfanyie huduma hiyo, unampeleka katika chumba cha wageni, tena unakesha naye, hata mke wako labda huku mwaga, unakesha naye mpaka asubuhi. Tena unaambia ule mwenye chumba cha wageni, tibuni chakula. Tunasomaga hapa juu juu, hatujui maana yake. Yule mtu wa chumba cha wageni anasimamia mchungaji. Yule wa chumba cha wageni anasimamia mchungaji. Pale mahali alipelekwa ni kanisani. Mnahubiri watu huko nje, mnawaambia maneno matamu, wanapokuja hapa ndani, je, mnawahudumia? Maana ule bwana alisema mtunzeni mpaka siku nitakuja na nitalipa kila kitu. Huyo aliyomleta hapa na atalipa kila kitu, si mwingine ni Yesu. Mmehubiriwa huko nje, mmekuja hapa. Wazee wa kanisa na wachungaji wanatakiwa watunze mpaka siku Yesu atakuja, twende mbinguni. Ndio maana yake. Je, tunafanya hivyo? Je, tunafanya hivyo? Ndio unaona kila miaka tutahubiri Injili, tutafanya kila kitu, makanisa yatakuwa empty. Na nikawaambieni kuna kitu inaitwa Jesus na wako imara. Wakati kanisa la Mungu linaelezea watu juu umuhimu wa Yesu, juu ya Roho Mtakatifu, juu ya Sabato ya kweli, juu ya amri 10 za Mungu, Jesus nao wanasema hapana, Sunday, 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 na kuweka mikakati. Wana watu kutumia shirika. Niliwaambia juzi, wale watu wana kontroli dunia. Can you bring me that phone? Niwaambie dunia hii mnafikiri mko salama, nyinyi mko salama. Msifikirie mko salama. Na shetani mbaya, hii simu na inaisha moto. Na hapa kwenu ninaona, hey, niliwaambia juzi ongeeni na Central.
Mletee huyu mama hapa. Hata huyu mama anakaa peke yake na tena watoto wa kike, na ni giza hapa na waya, fence ni hii waya waya, na pale hakuna gate. Jamani, sangine muwe na huruma na pia muwe mkiangalia. Nyinyi najua nyinyi si walaumu, nyinyi ni kasa ndogo sana. Kitu nataka tu nimsaidie muungane na kule na Central. Mkiungana na Central, sikizeni watu ambao wanatawala ulimwengu. Sikizeni na muwachagui, wanajichagua wenyewe. Na watu hata marais wa dunia hii, hata wakina Ruto, wakina Suluhu Hassan, Museveni wa Uganda, Kagame hata hamjulikani. Hawa watu hata wakina Trump, wakina Biden hawajulikani. Hawa wafalme wa Saudi Arabia hawajulikani. Hawa ndio wanatawala ulimwengu, tena wanajichagua wenyewe. Si maneno yangu, shahidi hapa katika internet inasema hivi, the one really in control do not get elected by society. Yani watawala lakini hawachaguliwi na mtu. Wa kwanza Freemason. Freemason ni shirika la shetani na limeeneza mizizi yake kila mahali dunia nzima, hata makanisani wameingia. Maana alama yao ni hii kitu triangle, rangi yao ni yellow. Wameingiza kila mahali, hata magari ya kubeba watoto wa shule yellow dunia nzima, taxi yellow, matatu kama isipokuwa yellow, yellow band. Wote wameingia ulimwengu, na walitangaza 2018 dunia yote misikiti, makanisa iwe kala yellow. Freemason vile wanatawala, na ndio wanajenga mabarabara, mabuilding makubwa makubwa hawa. Na wengine ni hawa wanaitwa Jesuits Order. Hawa sasa ndio wabaya zaidi. Wengine ni madaktari, wengine ni mawakili, wengine ni majaji, mahakimu, wengine ni waandishi wa habari na shirika kubwa kubwa BBC, CNN, Al Jazeera. Hata hizi zenu ndogo hapa Kenya zinafanya kazi chini yao. Wale ndio wenye kusema. Na hawa vile wanakamata ulimwengu, wanajenga shule, taasisi mbalimbali, shule kama vile nursery, primary, second, college, university. Na wale zitafanya vizuri sana, na nyinyi mnapeleka watoto wenu kule. Na kule kuna masista na mapadri wa kisiri. Watoto wakifika kule wanafundishwa mambo ya Maria tu. Mbona vile mmekamata? Hawa wanaitwa Jesuits Order, ndio wenye kusema, na wanachunga sana mtu wote asiseme habari kuhusu upapa. Haya, wengine ni Vatican City. Unaona wanaufungua hapa. Kwanza wao ndio wanakontroli dunia wenyewe, maana katika mashirika yote hawajatoa mtu anasema Mungu. Papa ndio anasema yeye ni Mungu. Sijui tunaelewana. Najua mimi nikiongea mambo nitaonyesha ushahidi hapa. Alafu kuna shirika linajiita Black Nobility. Kuna hawa wanaita United Nation na wana branches zake na nitataja. United Nation hawa wana branches kama WHO, shirika la Msalaba Mwekundu, pia shirika la kusambaza chakula. Na hapa ndo siri zimejificha. Mnasikia sasa hivi mnaambiwa kila mtu ajiunge kwa SHA, kila mtu, ile ni world sijui wanaita nini? Yani mpango wa afya wa kuhusisha dunia nzima, na pale kuna siri ficha. Hebu tamka hilo neno vizuri. Unasikia? Alafu hapa kuna shirika hilo hilo la afya, kuna njia pia wanashughulika kwa chanjo. Hebu niambie, wakati wa corona nilikuwa naangalia katika internet ushahidi, si mambo yangu, nilikuwa naona mambo ya ajabu. Kumbe corona na hii magonjwa yote yaliletwa, kumbe ni kupunguza population ya ulimwengu. Kama mjui, watu Vision 2030 ambayo ilitangazwa 1999. Hii kutakiwa tufike 1930 dunia ifike 8 billion. Ilikuwa inatakiwa hata tuwe reduced 6 billion. Sasa katika ile shirika hili la United Nations branch yake ya WHO, shirika la afya duniani, wanaleta madaktari ma expert. Leta idea yako, tengeneza viini. Leta idea yako, tengeneza viini. Leta idea yako, tunatengeneza viini. Ikaanza pale China Wuhan 2019 na vikasambazwa, na mnaona vile bara la Asia watu walikufa, Europa watu walikufa, Afrika walipofika Afrika Kusini wakakufa. Lakini huku Kenya nakumbuka mwaka huo huo 2020 mwezi wa 4 walikuwa wamesema Kenya itapofika mwezi wa 7 atakaa tumekufa 100,000. Kumbe ni uongo. Wakenya wanaomba Mungu, Wakenya wanakula vyakula naturally, Wakenya wakule GMO. Hivi vyakula vya GMO yote ni dili zao. Hii mambo ya chanjo, kuchanja ng'ombe, mbuzi, ile dawa inapoingia pale ndani kwa nyama ama maziwa ukila pia itakuwa affect. Ndio naona siku hizi mimba zinaharibika ovyo ovyo, akina mama wazai vizuri. Unafikiri ni mchezo? Wanaume wengine nao wamekuwa kama sanamu, ameoa azalishi. Nyinyi mnafikiri mchezo? Killing you slow but sure. These types of that spirit tunakemea katika jina la Yesu.
Na tulaumu eti serikali yetu, huyu rais ana sei mbele ya hii mashirika. Nimesema mashirika ukitaka kukosana nao ama uangamie, cheza na hawa watu. Na ulizeni swali, Magufuli alienda wapi? Ule rais wa Haiti alienda wapi? Shirika lingine hili linaitwa Rothschild ambalo lina control dunia, NATO lina control dunia, CFR lina control dunia, IMF la kukopesha watu fedha dunia lina control dunia. Shirika lingine hili World Economic Forum, wote hawa wana control dunia. Yaani watu wa pesa pesa tu, hakuna kitu itawazuia mbele yako. Yaani nchi itarushiwa viini, mwisho mnaambiwa funga biashara, kila kitu, fungeni hata nyumba za ibada, ili mkose kuomba, ndo shetani atawale vizuri. Mwisho ndoa zinavunjika, maana kama nyumba haina chakula, mama atakaa hapo. Kama ni hawa mama wa Kiswahili amezoea kula mchele, pilau, biriani, Fatuma nikalete samaki wa kupaka, amezoea hiyo mfao, nafikiri ndoa itakalika. Atamfuata jamaa bodaboda, maana anapata pesa ya kila siku. Sijui tunaelewana? Hao watu idea yao ni mbaya sana katika hii dunia. Hawa ndio wana kontroli dunia. Sasa angalia, ule bwana alipomwambia mtumikie huyu, nitarudi, anasimamia Yesu. Yule mkuu wa ile nyumba anasimamia mchungaji. Tunza washiriki wachungaji, wazee tunzeni washiriki. Sijui tunaelewana? Unajua, ukiangalia sahihi, shetani ni mbaya sana. Amefanya washiriki wengine pia kuwa wajeuri, wazee wengine na pia wamechoka. Na kitu tunakosea sisi, tunateua wazee wa kanisa kulingana na profession zao. Tukiangalia mtu amesoma PhD, yule ndio mzee wa kanisa, hatuangalii kiroho. Tukiangalia mtu ana tumbo kubwa amepaki ama pale, yule anafaa kuwa church elder, na mjui kule kwake ana shida gani, hata shida ya kiroho iko. Mkiangalia eti huyu bwana tulisoma naye university fulani, huyu anafaa. Mkiangalia eti huyu bwana anajulikana sana maarufu, ama anatoa pesa za kanisa wakati wa mjengo, anatoa 200,000, anatoa milioni, ndio church elder. My friend, it is better consider that fact, but important consider somebody who is well spiritual. Sijui tunaelewana? Sijui tunaelewana? Aya, kwa nini lete habari ya Msamaria? Msamaria ni mtu mwenye tabia nzuri. Kwa sababu gani? Hata wewe unapopita pale njiani kama Mkristo, haimaanishi eti wewe eti sasa huwezi saidia mtu wa nje, eti wewe ni Mkristo tu basi. Ukristo watu hawajaelewa maana yake. Ukristo maana yake ijalishi ni mtu unayeshiriki naye siku moja ibada, ama ni rafiki yako uliosoma naye, ama ni mtu kwa daraja moja la kazi, ama ni mtu eti ni sabato moja, ama ni kabila yako, ama ni nani. Ukristo inamaanisha wewe ni wa kila mtu, awe muumini mwenzako asiwe muumini mwenzako, ufikishe ule ujumbe. Na kasumba moja ya Wakristo ama la kanisa la Mungu ni kuwepa majukumu. Hebu niambie, katika Biblia ino, naenda kusomea hapa kitabu kizuri sana. Sikiza habari hii, 1 John chapter 4. I will start to read from verse 12 and then verse 21. Listen. 1 John, uangalie chapter 4, kimbia hapo mara moja kwa sababu ya wakati na tumeanza kuhubiri kuchelewa. Aya, 1 John chapter 4 verse 12. Sikiza maneno ya Bwana Yesu mazuri sana. Anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana Mungu ukaa ndani yetu na pendo lake litakamilika ndani yetu. Hakuna mtu amemwona Mungu wakati wowote, lakini tukipendana pendo lake litakamilika kwetu. Sasa tunapendana kivipi? Tunaanza sisi kwa sisi. Unajua washiriki na viongozi kuna vitu vinawaweka tofauti. Ingelikuwa ni bora mimi ningekaa nasema hivi, siku ya Sabato huwa tuhubiri Injili, lakini ikifika saa 8 tunatenga siku moja. Ikifika saa 8 tunawaambia washiriki wajipange. Wajipange labda kwa fedha, wajipange kwa vyakula, maharage, mchele, unga na vyakula vingine vinayofaa ambao wanaweza pata, na hata kwa mavazi, hata na viatu. Tunakuja tunahubiriana hapa. Baada ya hapo tunaingia mtaani. Maana nikiangalia tumefail goal ya kuhubiri, tumefail tena tumefail sote, kila mtu 0 0. Kwa nini 0? Kuhubiri Injili sasa inataka mikakati. Inataka nini? Mikakati. Nikipiga mahesabu yangu hapa ni pwani. Kabila za wapwani ni Mijikenda, kabila 9 na Wataita na Wapokomo.
Tukiangalia area hii majority ni Mijikenda, Wagiriama, Wachonyi, Warabai. Lakini ukiangalia ukianza kuhesabu katika kanisa hii Wagiriama wafiki 5. Na tunaita kanisa la Mungu. Na nimeonya kanisa hili viongozi waliokuwa kule, na nikamwambia ule mchungaji aliyokuwa, maana yeye naye hakusikia, ngambie hii kanisa haijatosha kutengwa. Hii kanisa ni muende kule mikakati mkahubiri kwa wenyeji wa hapa, mkipata nyumba 25, mke na watoto wake na mume wake, na ikiwezekana nyumba 100 kwa wenyeji wa hapa, ndio mtenge kanisa. Kwa nini? Kwa sababu gani? Wengi unaona leaders, most of these people ni watu wa up country. Je, akiamua kurudi kwa aende atengeneze ng'ombe zake, akiamua aende anunue mashamba, huyu mama akiamua aende auze huko kwao omena ama auze matoke, huyu jamaa akiamua sahi mimi narudi kwetu Kisii, anaweza kaa vile ana kitambi ana pesa zake, akaamua aende invest kule Kisii. Mta naya, who is going to be a leader here? Who is going to be a Christian here? Yule jamaa labda ni Mkuria, amua aende Kuria. Who is going to be a Christian here? Who is going to be a leader here? You must open your mind, my friend. Calculate before you do. Angalia Waislamu vile wakitaka kuhubiri mahali wafanye mkutano wa Injili, wanatumia ile zawadi. Nilienda pale Shimo la Tewa kuhubiri kwa mara ya kwanza, nikapata watu 267 wafungwa na hata polisi pale Shimo la Tewa prison, na wote wakajitoa kubatizwa. Baada ya kujitoa kubatizwa, yule mkubwa pale alisema, ubarikiwe sana mtumishi. Shida ya hawa wafungwa ni kitu kimoja, wanapenda vitabu vya nyimbo, Biblia hatuna pesa kuwanunulia, nyingine wanapenda dawa ya meno, nyingine wanapenda ni tissue. Siwezi kuita toilet paper, hiyo jina mbaya. Nikasema sawa, nitaenda kuongea na kanisa langu Central, tutanunua tufika hapa. Nilipokuja my friend, nikawaelezea washiriki, kwambia ni wamama wawili tu, Madam Magembe, Rose Bonyi kama mnamjua, na yule mwingine wakatotoa tishu vibox viwili, mwingine Colgate, Biblia hata nilipewa moja, vitabu vya nyimbo viwili. Washiriki kanisa kubwa wananiangalia tu, wanikodolea macho kodo, unafikiria ni fisi amenyang'anywa mwanambuzi mdomoni. Akasema ai. Ile siku naenda pale my friend, nakuta nangojewa pastor leo amerudi. Nakwambia aibu nilipata. Nilikuta pale Waislamu wamekuja na kanta nzima, sijui walijuaje. Kanta nzima na Korani watu wanapewa nini? Sasa niambie. Tuna injili safi lakini tu kwa matendo tu, yani kununua Bible tu, kitabu cha nyimbo tu, Colgate, tissue. Hata huyo naona kiamua anaweza kuwapelekea yeye mwenyewe tissue. What is the price of tissue? One box. Can you see? Kwa sababu ni wagumu. Wewe angalia hata katika mitandao nawaambia my friend, this mission is danger, is good. Support. Hakuna msabato hata ni mwaka. Hata shilingi anakutumia na kuangalia tu. Ah, si mimi ni msabato niko tayari kanisani. Uko kanisani hujui. Support mission basi wafikie wengine ubarikiwa, hakuna. Wasabato ni wagumu mzee. Hata ngoja nikwambie siri. So unaona vile unateseka hapa peke yako, unahangaika kama jana masimu wapi na wapi, leo unahangaika, hata singine unasahau shughuli zako. Ngoja nikwambie, kama ni mjanja, invest, jenga nyumba yako, nunue plot. Wasabato unajua ukikufaga wanakusahau. Sijui tunaelewana my friend, I'm speaking these things with, nakwambia ukikufa msabato anakusahau. Hata hawataki kujua ulikuwa unafanya nini. Mimi nimeanza kuhubiri tangu Malindi Mere, nikakuta kanisa kule ni changa, hawajui chochote. Nilisimamisha ile kanisa tough, nikakuja Shanzu 2001, nilisimamisha watu wakaelewa vizuri. Nikakuja pale Family Life wako chini ya mwembe mabamba, nikapiga pale injili, nikamwambia kwenda visho nununa another hii plot na msimamishe jiwe. Tukaanza mradi jiwe moja moja nini na nini, tukaacha kwa mama mwingine. Baadaye nasikia alifariki mama Namboso, sijui kama nyinyi mnaweza kumjua, labda huyu wa kitabu tombo anaweza kumkumbuka. Tukaacha pale. Ndio nilipotoka kule naanzisha naletwa huku Central. Hata watu wengine wanijui, nimesafa na hiyo Central. Hii unaona Central, na wakija hata wanikumbuki mimi. Wanaitwa tu wale wenye vitambi, sika fulani fulani tunamuona hapo. Hawajui aliyoteseka na hii kanisa kufukuzwa kutoka pale Funika kwenda pale panaitwa Elites, kwenda pale panaitwa Base, kurudi paka pale. Hawajui hata ni nani. Hii inauma sana hii. Kama mjui Yesu unaweza toroka kabisa. Hata nahubiri na nalia kwa machozi. Hakuna mtu wowote Kenya Coast Field amekuja akauliza history ya Central.
Sijui tunaelewana? Hata hakuna mtu wote ameenda kule akaulizia history ya Jumba. Jumba ilianza Sabbath school, ikawa inafilisika, ikakuja vipi? Shivamba akaniambia, my friend, twende tukafanye door to door. Tukaenda door kwa door. Ndio Shivamba akaniambia siku moja nimealika tufanye nini hii tunaita kukaribisha New Year. Na pale nimealika watu, nikamwambia alika watu zaidi, nikakuja pale. Na wale tuliwapata tukawaketisha hapo hapo darasa. Na nikawakuta pale kuna wazee nilikuwa nimeendaga kuhubiri kule Kongowea, wakina Uswago na wale wengine. Nikamwambia elder bwana, kumbe nyinyi wa Kongowea, kumbe mnakaa area mmenunua plot, hakuna kwenda kule. Hawa washiriki hawa ambao tunahubiria hapa, leteni hapa mfanye kazi. Na Uswago alisema imara, hata ile kanisa ya Jumba nenda kamuulize, karibu nusu ya pesa ya kanisa ile ni pesa yake, kwa kuwa kusikiza sauti yangu na Jumba imesimama. Na hakuna mtu amekuja akaniambia Elder Costa so and so you did well, never. Inauma, lakini kwa kuwa ni kazi ya Yesu tunaifanya tu. Lakini ukianza kufuatana na mambo ya watu utalia. Focus in Jesus only. Don't focus these leaders. Maana wana udhaifu, hata pia wanatakiwa waombewe. Kazi ya Mungu unaifanya kwa machozi. My friend, kama uko hapa, fanya kazi ya Mungu, invest kwako, panga familia yako. When you die they will forget you. Utasikia tulikuwaga tunaelewa Osoro, Osoro, Osoro. My friend, look this man. Huyu tumejuana naye kule Mtopanga. Huyu alikuwa mshiriki wa Mshomoroni, akakuja Mtopanga. Tukapole Mtopanga, yani si kwa mshiriki mikono ndio ananiita na ubiri huko. Sasa alipokuja Central, tukaonana. Huyu bwana ni mwimbaji, huyu bwana ana roho safi na kitu nimemchunguza. Yeye anakuambiaga tu ukweli na akasirike na hana chuki. Huyu hapa kama ni uongo mbingu inasikia. This man is a good na ni mvumilivu. Wameona ninateseka sana hapa, wakapiga debe huko Central. Ni nani ataenda kumsaidia Elder Costa kule? Wengi waliingia mitini. Kwa kuwa Sabbath school ilikuwa ni ndogo, ina shida nyingi. Huyu bwana alisema mimi bwana nitume. Tukakuja kuteseka naye huko. Niambie kama kweli tuko na roho wa Mungu. Naongea tu kweli kama tuko na roho wa Mungu. Kanisa yetu hata sisi Central kila mahali tuna watu wenye pesa na fedha. Kwa nini huyu bwana tusimalize shida yake tukamtafutia best hospital kila kitu? Kwa nini unafikiria hata vile nakaa hivi, hata mimi sangine nikisikia mambo yake nalia machozi, nasema Mungu labda umenibariki kwa hekima ya mbinguni, lakini mali na fedha, this is man is my friend, my friend. Ananililia sana huyu bwana. Hata sauti yake ndio ilisababisha nikakuja huko. Aliniambia kwani elder tulikosea nini? Hata kama wale elder na huyu bwana huyu. Mpaka nikasema achana na hiyo mambo ya pesa huko, kuja hapo uhubirie watu. So tunarudi katika subject. Sasa kuna kitu dunia nzima inaitwa nini? Pembe ndogo. Katika Daniel chapter what? Chapter 7 verse 8. Pembe ndogo ikachipuka, ikanena maneno makuu, na pembe ile ina macho na ina masikio na ina mdomo, mdomo inanena makufuru. Tukaangalia pembe inasimamia utawala, tukaangalia mnyama inasimamia utawala, tukaangalia kichwa kinasimamia kiongozi ama inasimamia nini? Headquarter. Tukaona ya kwamba hata Kenya headquarter yetu ni Nairobi, ndio kuna State House. Tunaelewana? Lakini so tukaangalia hawa wanyama wote, nikapeana historia ya dunia tangu tu Mungu aumbe dunia. Mungu kwa siku ya saba tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu akaonesha dunia yote, akaset good example, akaitengeneza Sabato, watu waabudu siku hiyo, na akaibariki akaitakasa. Shetani akainuka katika Mwanzo sura ya 3 aya yake ya kwanza mpaka ya 6, Shetani akamtumia Hawa, akakula tunda, akampa mke wake verse 6, mume wake verse 6. Dhambi kupitia Adam kulingana na Warumi 5:12, dhambi ikaingia ulimwengu mzima. Na kuanzia wakati huo shetani tena baada ya Mungu kufanya kitendo kuchinja mnyama, mnyama ule alikuwa kondoo, hiyo Genesis 3:21, akawavika mavazi. Shetani alinua tena kizazi chake kupitia nani? Kain, katika kitabu cha Genesis chapter 4. Kain akamuua Abel. Mungu tena pale akafanya upatanisho. Shetani akainua kizazi chake kwa mtu wa kwanza kuoa wake wengi zaidi ya mmoja, Meleki, Genesis ile chapter 4 verse 19. Akainua dunia tena ikajaa shida. Mungu akaona tena nitainua kizazi changu kitakatifu na Nuhu. Wakati wa Nuhu, soma Genesis chapter 6 na kupatia history of the church. Ujue makanisa ya kidunia na kanisa la Mungu. Sio kila mtu atasema Bwana unakimbia kwake. Si kila mtu eti ni pastor ana magari, kanisa kubwa kifahari, Watu ngoja nikuambie, wana misheni zao. Kwanza nawaonea huruma hao wachungaji. Unasikia hizi makanisa za binafsi, Sunday Keepers, sijui inaitwa Kachinja Kondoo, hii inaitwa Mlingeti, hii inaitwa sijui Papa Mesaya Ondeto, hii sijui inaitwa majina majina tu. Na hizi makanisa mengine za watu binafsi ambayo ni ya bwana na bibi na watoto wake, ndio anasign pesa benki na kila kitu. Chungeni, angalia mikono yao mapete, usiku wako kule kwa Freemasoning na ibada za maji na ibada ya mafuta. Kakwambia maji ujichunge sana. Maji saa nyingine watu wanafanya biashara na watu wa mochari. Wanaenda yale maji wanaosha nao maiti wanachukua. Maji mengine mafuta, saa nyingine wanaenda kufufua maiti usiku. Shetani ana nguvu za ajabu. Wanafufua maiti usiku. Wanaweza kata sehemu wakatoa mafuta. Na mnapakwa kanisani mnaita this is anointing oil. Mafuta yale Biblia inazungumzia inatoka kwa mzeituni ama olive oil, inachanganywa na manemane, inatengenezwa vizuri na makuhani wenyewe, inaombewa kulingana na maagizo ya Mungu. Ndio unasikia mtu anatiwa mafuta, iwe ni mfalme, iwe ni nabii, iwe ni kuhani. Ukisoma kitabu cha 1 Samuel chapter 2 verse 10, ukisoma hata pale chini wamekuandikia interpretation sherehe, utakuta vitu hivyo. Na mafuta pia inatumika wakati huo kwa kutakasa wagonjwa na kutakasa madhabahu, inatumika hivyo. Na pia kitabu cha Yakobo 5:14 16, unaona kwamba mtu akiwa hawezi, waite wazee wa kanisa na umwekee mkono hata kwa kupaka mafuta, na kama ule mtu amefanya dhambi na wakiomba kwa imani atapona. Hiyo ndio huduma ya mafuta. Sasa mnapoa maji, mjui maji ni nini? Mshaona watu katika runinga, katika viwanja wanafanya mikutano za Injili, lakini baada ya hapo mchungaji anatoka na kitu kama maji, anaweka kwenye kitu kama isopo ama kitu kama mkia wa ng'ombe, anatumbukiza na wanyunyuzia watu maji. Nyinyi mnaofurahia tu, na wengine yale maji yakiwagusa hata wanaanguka. Wengine wakiguswa yale mafuta wanaanguka. Nyinyi mnaona kitu ya kawaida. Wale watu ni biashara kubwa wanafanya. Ile kitu kikugusa, my friend, that church huwezi ondoka. Tayari umeweka kiapo na shetani. Angalia hata wachungaji wafanye zile pete wamevaa. Pete ya yellow, pete ya black, pete ya red, pete ya nini, zinawakawaka. Hii yote Freemason technique of to make the church of God weak. Nakutana na mtu anakuambia shida zako zote, na hujakutana naye na hujamwambia, na amekuja kwa jina la Yesu. Wewe unafikiri utatoboa wewe? Na mambo haya tunataka kupotea sisi wenyewe. Yesu ametuonya hapa. Tuko pamoja. Chungeni sana, nimekuja hapa kwa sababu msikie hii maneno na mjipange, msiwe mnadanganywa. Sikiza maneno hapa katika kitabu kizuri Matthew chapter 7 verse 20 to 23. Tumeshafika hapo, nataka unifuatilizie usione ninasoma gazeti ama nasoma mambo yangu. Inasema hivi, Matthew chapter 7, we start to read from verse number 20 to 23. Inasema chapter 7, hapa tushafika, ambaye inasema ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako tukafanya miujiza mingi? Ndiposa nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Kwa jina la Yesu wewe utaombewa, utapona. Kwa jina la Yesu atafanya miujiza, kwa jina la Yesu atatabiri kila kitu. Lakini Yesu anawaambia mimi siwajui nyinyi. Kwa sababu gani? Wanamshirikisha Yesu na ushirikina. Sijui tunaelewana. Sasa angalia, hii pembe ndogo inanena makufuru. Makufuru tuliona katika tawala zote. Kama vile nimesema, baada ya Nuhu kuinuliwa, shetani pia aliweka utawala wake kwa Amu. Amu akazaa Kushi, ndio Ethiopia, akazaa Misri, ndio taifa la Misri, akazaa Patu, ndio Libya, na akazaa Kanaan, ndio taifa lile wa Israeli walikuwa ndio Israel. Maneno haya nakusomea katika kitabu cha Mwanzo 10 aya yake ile ya 6 mpaka ya 12 utapata habari hiyo. Sasa Kushi akamzaa Nimrod. Nimrod sasa ndio mtu wa kwanza. The name Nimrod means rebellion against God, muasi dhidi ya Mwenyezi Mungu. Akajenga mji, akawaambia watu kulingana na dhambi zile za mababu zetu, Mungu aliua watu kupitia gharika. Sasa mimi nataka niwajengeni mji, namba 1 mji. Tuweke mnara na hiyo plani yake ifike mbinguni, na tuendelee kufanya dhambi zetu.
Mungu akileta gharika tena hakuna kufa. Yaani kutafuta wokovu kwa matendo ya sheria, kutafuta wokovu kwa matendo ya sheria, si wokovu kwa neema ya Yesu. Vitu different. Ndio unaona madhehebu mengine unaambiwa kufanya dhambi, njoo kwa padre akuombee. Kisha kuombea amekusamea dhambi, naomba alete pesa. Na ukitoa pesa nyingi, wewe endelea kufanya dhambi huko huko, sisi tunaendelea kuomba hapo. Mafundisho gani yako? Kuchochea watu dhambi iendelee. Na unaambiwa hata ukifa kama hujatubu utapelekwa mahali paga, mtumishi wa Mungu atakuombea, purgatory, utatoka hapo unaelekea mbinguni. Nani anakudanganya hivyo? Ni ujipange ngali bado uko hai, uhusiano wako mzuri uwe na Bwana Yesu. Pale kaburini unapoenda ni matendo yako yafuatana nayo, kama vile tunasoma katika Ufunuo 14:13. Heri wafu wafao tangu sasa, maana matendo yao yafuatana nao. Kule kaburini hakuna shauri, hakuna kusikia, hakuna kutubu, kwa mujibu wa kitabu kile Mhubiri 9 aya yake ya 10. Kama ni mwerevu, uhusiano wako uwe sasa na Mungu, ngali uhai, angali unasikia. Hii mambo ya kuombea watu, mnaandika magazeti, alikuwa mzuri, roho yake tunaomba iweke. Wewe unampangia Mungu. Huyu mtu kama alikuwa jambazi, alikuwa alishababu, alikuwa mzinifu, alikuwa muuaji, alikuwa anakula pesa za kanisa. Nampangia Mungu roho yake uiweke mahali pema peponi. Who are you? Unampangia Mungu. Arrange yourself before you die. Jipange vizuri. Sasa pembe ndogo huyu ameleta machafu mengi sana hapa duniani. Angalia kitabu cha Daniel chapter number what? Chapter number 7. Chapter number 7 verse 8. Sikiza habari hii. Nilisikia sana, niliziangalia sana pembe zake. Na tazama, pembe nyingine ilizuka kati yao, naye ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Sasa angalia vile pembe ndogo nayo imekuja ikatokea. Baada ya Nimrod kujenga ule mnara Babeli, sasa pale inaanza ndio Iraki ya leo. Akajenga mnara kwanza, akajenga mji, akafanya mnara, ule mji ulikuwa kilele chake mpaka kifike mbinguni, na pale akawaambia watu tujifanyie jina. Hapo ndio majina yote ya uongo duniani ya miungu ilianza. Nasikia Waislamu wana Mungu Allah, hata huyo Allah si Mungu wa Waislamu. Walianza na wanini? Wale Warabu makafiri, kabila la Koresh ndio walikuwa na Mungu wao anaitwa Allah. Ndio Muhammad alipokuja akawaambia pia Waislamu wamuite Mungu hivyo hivyo Allah. Kwa mujibu wa kitabu cha Quran, sura gani? Sura ile ya 17 inaitwa Bani Israel aya ya 110. Kwa hivyo Allah hata si Mungu wa Waislamu, Waislamu walikopi kwa nani? Kwa paganism. Kama vile hawa wanaitwa nini Wafilisti walikuwa na Mungu anaitwa Dagon. Kusoma 1 Samuel chapter 5 verse 5 to 6. Hiyo yote ni miungu. Wale watu wa Abimeleki walikuwa na Mungu anaitwa Beelzebul, majina ya miungu. Wengine walikuwa wanaita Ashera, miungu. Hiyo ndio misingi ya Jehovah Wanyonyi, wengine Yesu Atongareni, wengine Papa, yani majina majina mpaka sasa hii miungu miungu. Yani Mungu anachanganywa na masanamu. Hivyo Nimrod. Kutoka hapo sasa mfalme wa kwanza sasa kutawala dunia nzima alikuwa anaitwa Nebukadnezar mwaka wa 606 BC. Mfalme huo ukaondoka. Mfalme wa pili, tuko katika unabii. Mfalme wa pili ukaingia ni Wajemi na Wamedi, ndio Iran na Kuwait mwaka wa 538 BC kwa wale wanaandika. Mfalme wa tatu ulimwenguni wa Yunani, Greeks, mwaka wa 331 BC. Ufalme huo ukaondoka, ukaingia ufalme wa ngapi? Wa nne ulimwenguni, ufalme wa Rumi ya kipagani ama ya kishenzi ama ya kishetani, mwaka 168 BC. Unajua inaenda kipunguka punguka. Wakati wa kitambo kabla Yesu hajazaliwa, watu walikuwa wanasoma kutoka juu, wanahesabu kutoka juu kurudi chini. 5 4 3 2 1. Lakini Yesu alipozaliwa watu wakaanza 1 2 3, ndio tunaendelea na hesabu mpaka leo. Sasa ufalme huu wa Rumi ukakuja pia ukagawanyika mwaka wa 476 AD, ukagawanyika katika sehemu 10. Sasa katika ile sehemu 10 ni kama mataifa yafuatayo: England, German, France, Spain, Portugal, Belgium, Eruli, Vandal, Ostrogoths, Italy, mataifa 10. Lakini Rumi haingeweza, yani pale katika ile pembe zile za Rumi ilipogawanyika, kuna pembe moja ikang'oa pembe tatu, ikajitokeza, ikakuwa juu na ikawa ina mdomo inanena makufuru ama maneno makuu ama na ina macho inaangalia. Sasa ile pembe ikawa tofauti, hii pembe ndogo ikawa tofauti na hizi zingine, kwa sababu ukisikia neno kufuru ni utawala ambao unajihusisha kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Na tukaangalia neno kufuru ni nini kwa mujibu wa kitabu cha Marko 2 aya yake ya 5 na ya 7, tukaona mtu mwanadamu akijifanya anaweza kusamea mwenzake dhambi, tayari yeye ni kufuru, maana ni Mungu pekee au Yesu. Nyingine tukaangalia kufuru katika kitabu cha Yohana sura ya 10 aya yake ya 30 33, tukaona Yesu alipodai yeye na Mungu ni mmoja na Mungu ni baba yake, Wayahudi walijua pia Yesu anajifanya ni Mungu na Yesu walijua kabisa mtu mwanadamu akijifanya ni Mungu ni kufuru, lakini Yesu ni Mungu. Kwa sababu gani? Yesu ni Mungu kwa sababu ni neno la Mungu libalika mwili na akaja kwetu, na ndio unaona Yesu hakufanya dhambi, na ndio unaona Yesu alikuwa anajua hata mawazo yako. Kwa ufupi, Jesus is God. Ni wale Mafarisayo hawakuweza kuelewa, lakini sasa tukaweza kuona ni ufalme gani ambao unatawala ulimwengu na unajihusisha ni Mungu. Tukaona ni upapa. Nitawasomea taarifa hapa ya mapapa vile wanasema. Taarifa ya nini? Ya mapapa. Vile wanasema nini? Vile wanasema. Tuangalie hapa taarifa chache tu za mapapa. Wanasema hivi. Wanasema hivi, sikiza taarifa za mapapa na katika vitabu vyao wanasema, we hold upon the earth the place of God. Yaani sisi hapa duniani tunashikilia nafasi ya Mungu Almighty, Mungu mwenye nguvu. Huyu ni Pope Leo 13 in encyclical letter dated June 20, 1894, the Great Encyclical Letters of Leo 13, page 304, New York, Benzimba Brothers. Hiyo ni maneno yao wanasema, hiyo si yangu. Tunaendelea pia, wanasema hivi: The Pope is of a great dignity and exalted, that is not a mere man, but it were God and the vicar of God. Hiyo ni maneno yao. Sasa kufuru hizo. Na upande mwingine kufuru, wanasema wanaweza kusamea dhambi. Wanasemea nini? Dhambi. Sasa mwanadamu anaweza kusamea dhambi wakati ana damu kama mimi, anakufa kama mimi, anaugua kama mimi, ananyamba mavi, ananuka kama mimi. Si ajabu anakula miraa na mirungi na miguka. Yeye ni nani? Anajua siku zake za kufa, anajua Mungu amepanga nini, anajua Mungu atakuja kuhukumu nini. Asamee dhambi. Whom are you? Vitabu vyao, si mimi ninasema. Angalia kufuru nyingine ambaye wanasema hapa, kufuru. Ushahidi si maneno yangu mimi. Hebu sikiza huu ushahidi. Unajua msomi wa leo, ukiwa we mchungaji, ni uwe na ushahidi na uwe unasoma vitabu. Inasema hivi: of course the Catholic Church claimed that the change from Saturday to Sunday was an act. Yaani Wakatoliki wenyewe wanasema, wanadai badiliko la Sabato kutoka Jumamosi hadi Jumapili ilikuwa ni kitendo chao. And the act is a mark of ecclesiastical power. Yaani na kitendo hicho ni alama ya nguvu yao, ya uwezo wa nguvu, ya nguvu zao ya kikanisa, and authority in religion matter, na uwezo katika maswala ya ibada. CF Thomas Chancellor Cardinal Gibbon. Kufuru hizo. Yaani wao ndio walibadilisha Sabato. Ndio unaona Wakristo wamegawa katikati. Kuna wale wataenda kesho Jumapili na kuna waleo. Unaona vile mmekorogwa dunia nzima. Alafu inaendelea kusema Sunday is our mark of authority, yani Jumapili ni alama ya uwezo wetu. The church is above the Bible. Angalia kufuru. The church is above the Bible. Yaani kanisa iko juu ya Biblia. Hey, hii ndio kufuru mbaya sana hii. And his transference of Sabbath observance is proof of that act. Na hiyo badiliko la kuwa uhamisho wa Sabato ni hakikisho La kitendo hicho. Catholic Record, September 1, 1923, Ontario. Naona hizo kufuru. Kufuru nyingine ni kubatiza watoto wadogo wasiojua dhambi. Kufuru nyingine ni kunyunyiza watu maji badala ya ubatizo wa kweli vile Yesu alibatizwa katika mto wa Yordan. Soma Matthew chapter 3 verse 16 17. Yesu ana set good example vile Wakristo wanaweza batizwa, na ijaanza hivyo, hata Waisraeli walibatizwa katika bahari ya Shamu hata kabla Yesu hajaja. Walibatizwa wote katika bahari ya Shamu na wote wawe wa Musa. Kusoma kitabu cha 1 Corinthians 10 verse 1 to 5 utapata habari. Kwa hivyo ubatizo hujaanza leo, lakini angalia hizi kufuru zote. Kufuru zingine ni kuleta sikukuu zingine ambazo zina mipango. Christmas. Christmas, ukisoma kitabu kinaitwa The Compact History of Roman Catholic Church. Kitabu gani? The Compact History of Roman Catholic Church, page 30. Unaamba Rumi ilipokuwa inatawala walikuwa ni maadui wakubwa sana wa Wakristo. Walijaribu kuzuia Wakristo wakashindwa. Kitu alifanya mfalme wao Konstantino akaona abadilike na aokoke awe Mkristo. Ule upagani wote ilikuwa ya kuabudu jua, ya kufanya nini, akaleta. Akataka kuwapatanisha wapagani na Wakristo. Na unaona akawapata watu kubwa, ili pale Rome, pale Italy, pale nchi ile, pale Vatican, washiriki wawe Wakristo wawe wengi, kuwafurahisha wapagani na Wakristo. Kwa kuwa wapagani watafurahi vipi? Siku yao ya ibada Jumapili imehusishwa ni siku ya ibada kwa Wakristo. Na Wakristo watafurahi vipi? Watafurahi kwa kuwa Yesu wao naye pia anatukuzwa na nini? Na wapagani. Hapo ndio Jumapili ilianza kumea mizizi mpaka leo. Na huyo Konstantino alipookoka alibatizwa ubatizo wa kunyunyizwa maji, si wa kuzamishwa kwa mto au kwa kidimbwi au kwa ziwa au kwa bahari, la asha. Ndio maana yake. Na kuanzia wakati huo madhehebu hayo yote, Catholic, Anglican, Lutheran, zote zinanyunyizia watu maji. Kufuru hizo. Watu wamehamishwa. Angalia, wakati watu wanazubaa, bado kufuru nyingine ikatokea. Kufuru nyingine iliyotokea Vatican City, wakaenda wakakaa, wakaona ni vipi gani wanaweza kuwadhoofisha Wakristo. Wakaona waende wapi mwaka wa 570, waende kule wapi? Kule Maka, Saudi Arabia. Wakaenda kumkuta mama moja tajiri anaitwa Hadija na padri mmoja na vikosi vya mapadri, jinsi wanaweza kutafuta kijana mmoja kwa Waarabu wamsimamishe awe nabii, Waarabu wote dunia nzima wamfate, na wale Waarabu walete vita kati ya Wayahudi na Wakristo, na ile Yerusalem iwe makao ya Pope. Nyinyi mnaona tu vitu makufuru. Nakwambia kama msipoambiwa mtaambiwa na nani? Nyinyi mnaona Waislamu wako tu duniani hamjajua. Hata Waislamu wengine hawajui siri, ni mashehe wanajua tu. Na wakaanzisha dini inayoitwa dini ya Waislamu. Angalia, nitasoma hapa kitabu hichi na nukuu katika vitabu vyao. Jesuit cardinal named Augustin Bea showed us how desperately the Roman Catholic wanted Jerusalem at the end of the 3rd century because of its religious history and its strategic location. The old city was considered a princeless. Unaona maneno hayo? Inaendelea kusema Vatican wanted to create a Messiah, the Arab, someone they could raise up as a great leader, a man who with charisma, who they could train and eventually unite all the non-Catholic Arabs behind him, creating a mighty army would ultimately capture Jerusalem for the Pope. Kitabu hichi kinaitwa Jack Chick, the Prophet Alberto, Part 6, Chick Publicans, page 5 and 18. Inaongea maneno haya. Sikia. Inasema hivi, usione maneno yangu. Inaendelea na nukuu. A wealthy Arabian lady who was faithful follower of the Pope and mfuasi wa Pope, played a tremendous part in this drama. She was widow named Khadija. Her job was to find a brilliant young man who could be used By the Vatican to create a new and became the Messiah for the children of Ishmael. Umeona sasa? Sasa huyu Hadija ndiye alitumika. Na sasa hii unaona Muhammad ni nabii na wafuasi wengi. Na sasa hii unaona kule Middle East Israel vita vita vita. Ilikuwa kumbe dini hii ikianza wakabidhi ile Yerusalem kwa Pope. Nyinyi mnaona vitu hivi ni mchezo my friend, mnakaa tu makanisani, tunakaa tu hatufundishani. Hizo labda nimesoma nukuu nyingine. Ukitaka kujua mapadri walihusika na kumsimamisha Muhammad, kitabu hichi kinaitwa kitabu cha maisha Nabii Muhammad. Kuna wengine wanaweza kuona na hizi vitabu wakasema hii ni wanahistoria ama vitabu vya Katoliki, lakini kuna hii maisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtungaji Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi. Haya, tuangalie vile mapadri walihusika na kumsimamisha Muhammad kuwa mtume. Hapana mchezo hapa, hapa si mchezo hapa. Hapa ni ukweli na ushahidi tunaweka wazi na kubainisha wazi. Nataka kusomea kipengele hapa uone leo walioanzisha dini hii ya Kiislamu ni wakina nani. Kuna nukuu nyingi, lakini nitanukuu chache tu. Ukurasa wake wa 9 nasoma hichi kipengele chake cha 4. Angalia tu vile walifanya ndio ujue si mchezo. Mapadri hao inasema hivi: palikuwa na mwanamke mmoja tajiri sana kati ya mji wa Maka aliyekuwa akiitwa Hadija. Unaona? Hadija. Uaminifu wa mtume ulipofikilia, alitaka naye amchukulie bidhaa yake ndogo ili akamuuzie Yaman. Waliagana kuwa atampa ngamia wawili. Hata walipomuona alirejea na faida, hata walipomuona akarejea na faida kubwa sana kuliko alivyotarajia. Alitaka akubali kumkodi tena, lakini safari hii alimtaka aende Sham na ujira wake uwe ngamia 4. Hii ndiyo mara ya pili mtume kwenda Sham. Vile vile katika safari yake alikutana na mapadri. Nasikia hiyo maneno. Alikutana na nini? Mapadri wa Kinasara. Kinasara ni lugha ya Kiarabu inamaanisha wa Kristo, ambao walimuuliza sana sifa za mtume, mtumwa Bi Khadija aliyekuwa amefuatana naye kwa ajili ya kumtumikia. Mtumwa huyo aliwaeleza sifa zake, na walipozidi waliakinisha na kumhakikishia kuwa atakuwa mtume. Yaani walizidi na kumhakikishia kwamba atakuwa mtume. Sasa swali nauliza, hawa ni mapadri wa Kikatoliki na ni Wakristo, ni uhusiano gani wanao kati ya huyu Muhammad na Muhammad analeta another new religions ya Kiislamu ambayo itakaa inapinga yao? Hapo kuna swala ya kujiuliza. Nataka niwaambieni hivi, wewe ambao unaegemea kwa wale wanaoenda siku ya ibada ya siku ya kwanza ya juma, namaanisha Jumapili, na wewe ambao unaegemea kwenda Ijumaa jana, jua ya kwamba Yesu ndio ili neno la Mungu Biblia. Na Yesu hata uko wewe unayetegemea unasema ala mtume atakusaidia, akusaidii. Angalia hapa, na nukuu kitabu cha Bukhari. Na nukuu kitabu cha Bukhari. Sikiza Bwana Muhammad vile anavyosema. Muhammad anasema hivi. Muhammad anasema kila mwanadamu anapozaliwa na mama yake tu anashikwa na shetani, anapuliziwa na kupakwa uchafu, isipokuwa Isa, yani Yesu mwana wa Mariam peke yake. Sasa wewe Muislamu, hata unayenifuatilizia hapa, kila mwanadamu anapozaliwa anapakwa uchafu na shetani na kupulizwa na kupakwa uchafu, lakini Yesu pekee ndiye aguswi na shetani. Wewe unafanya nini huko msikitini? Wewe unafanya nini huko kwa Allah? Sijui tunaelewana jamani. Jamani, angalia hapa kitabu hichi, hii ni Bukhari, wacha ninukuu, ni kitabu cha Bukhari. Hadithi inapatikana katika kitabu cha Bukhari. Angalia hapa nukuu nyingine, huyo ni Yesu katika kitabu hichi cha Alulu Almajan, ukurasa wa 51, hadithi nambari 95 inasema hivi. Hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Mariam, yani Yesu. Atahukumu kwa uadilifu, atavunja msalaba, ataua nguruwe na ataondosha kodi, na mali zitakuwa nyingi mpaka hakuna atakayeipokea.
Pia inapatikana katika Bukhari hadithi nambari 425 juzuu ya 3. Yaani Muhammad anasema anaapa na roho yake anaweka mkononi mwa Yesu. Yesu hivi karibuni anakuja kuhukumu ulimwengu. Na kuuliza tena Muislamu, huko msikitini wewe na huyo Allah na Muhammad watakusaidia nini? Na tumeshaona vile mikakati ya Wakatoliki vile walivyofanya na kuleta nini? Na kuleta Uislamu. Nataka niseme jambo langu la mwisho. Angalia ni hivi. Mkristo wa kweli una kazi ngumu hapa duniani. Kazi ngumu ni kupitisha ujumbe wa kweli. Na ujumbe huu wa kweli kuna watu wanauzuia, hawataki usikiki. Sasa hubiri kwa machozi, kwa ugumu, kwa kilio, kwa maombi na kwa kufunga. Hakuna wakati Mungu ameshindwa. Najua wameleta hata watu makanisani wa kuleta mafundisho si ya Biblia, najua. Na hii si kazi yako. Wewe ongea, fanya maombi, Mungu atapambana nao. Usiambie watu watoke kanisani, usiambie watu wasilipe zaka na sadaka. Wacha walete, ifanye kazi ya Mungu. Mwenye kukula, wewe omba, atapambana na Mungu. Na kazi iliyoko sasa, usiangalie kiongozi. Kiongozi yule anapokuambia, angalia yale maneno yake mazuri kwa misingi, chuja. Kuna mengine ni yake ya mwanadamu, na nikakwambia pia katika makanisa kuna watu wapotofu. Na ukiona mtu anakataa mafundisho ya kweli, yule mtu mwangalie. Anaweza kuwa devil worshiper, anaweza kuwa Jesuit, anaweza kuwa mganga ama mchawi ama na ajenda zake pale kanisani. Si wako huyu. Na si kazi yako, muondoe, acha tu. Acheni magugu na ngano yakae pamoja, siku ya mavuno itafika. Sasa mikakati, nataka kumaliza mikakati ya kuchunga kanisa na kuhubiri Injili. Angalia, Paulo anasema hivi katika kile kitabu chake cha Wakorintho wa pili, ile sura ya 11. Kuna maneno Paulo anaongea pale. Yeye anasema Paulo ya kwamba alienda kwa Warumi akajifanya Warumi, alienda kwa Wayahudi, kwa Mafarisayo alijifanya, yaani kila namna yote alijifanya. Tunafanya wrong kuhubiri. Tukitaka kuhubiri Wakristo ili tufanye hii kazi kwa wepesi, kwanza inatakiwa hiyo kundi inaenda kuhubiri muwe na mikakati ya kutosha, number 1. Number 2, muwe watu wa kufunga na kuomba. Number 3, tafuteni wenyeji wa hiyo area. Hapo ndo mna fail. Mfano hapa wenyeji wengi ni Mijikenda, sijui tunaelewana. Tafuteni wa Mijikenda ambao wako sawa kiroho na hao wa Mijikenda wako sawa. Sijui kama wazee wa kanisa mnanisikia na wachungaji mnanisikia. Hata nyinyi mko huko ofisini ndio wenye kusema, lakini kama mnasema kinyume na Yesu, hiyo ni yenu. Semeni kulingana na Yesu. Nawapatia sasa mawaidha, mimi niliye mdogo, mimi ambaye sijulikani, sina hata baiskeli hata pikipiki, lakini nina Yesu. Nawapatieni mawaidha. Mukitaka makanisa ya Mungu yanawiri na awe vizuri, tafuteni wenyeji wa hiyo area, haijalishi ni kabila gani, lakini hawa wenyeji wawe wazuri kiroho na wawe ni wa imani yenu, muwapeleke pale. Kontroli huyu mtoto anapiga kelele, shetani asimtumie, msisikize. Kontroleni mtoto. Unabii shetani hapendi kuliko mambo mengine. Angalia, mnapotafuta wenyeji wa ile area, natoa mfano kama vile ni mnaenda kuhubiri Chonyi, lazima muwe na mchonyi kanisani aliyokomaa na aliyo mzuri kiroho. Kwa sababu gani? Atangulie kwenda kule. Kwenda kule tena apewe huduma pale. Wachonyi wenzao watapomwona mchonyi mwenzao yuko pale wataweza, kwa sababu na pia yule mchonyi awaelezee mila za wale watu. Mnaenda kuhubiri watu hata mjui mila zao ni gani, koo zao wanapenda nini, wanachukia nini. Lazima mtumie wenyeji wa pale. Na baada ya kutumia wenyeji muwe na mikakati ya kutosha. Kuna boma zingine mnaenda watu hawana chakula, mnawaombea, mnawaacha tu. Kuna boma zingine mnaenda watu hata wengine wana mgonjwa pale, hata mshaomba mnaacha, hata muulize anahitaji nini yule mgonjwa. Koje bwana, Paulo alifanya kazi, tunaona namuitaga Gospel of Champion. Hata naye alijifundisha kwa Yesu. Yesu alikuwa anahubiria watu number 1, anawapa chakula number 2, number 3 anawaponya. Ukisoma Matthew chapter 4 23 24, hii ilikuwa ni kazi ya Yesu. Nikikuja kwako hata nikikuvisit, we ni mgonjwa ama wewe una njaa, nikuombee na nikuache, nimekusaidia nini? Na labda unahitaji kazi, na mahali natoka najua kuna nafasi ya kazi, na nikuache hapa, kuna shida gani? Alafu sisi viongozi tuna tabia mbaya. Kuna vijana wengi hata wamehitimu, wengine ni viongozi kule wanaadili hata kampuni, wengine wanafanya mahoteli managers, Wengine hata ni madaktari, wengine ni mainjinia, wengine wanafanya port. Pale kijana yuko pale hana kazi, anakaa, tafutie nafasi ya kazi. Eti tunataka uwe bingwa tu, ndio kanisani ndio mwenye kusema, pesa ni zako, ndio uteuliwe tu viongozi. Kijana anateseka kule. Na ukimwona kijana yule amekosa namna, ameajiriwa hata pale kwa baa usafi, mnasema alimkuta kijana yule anafanya kazi kwa baa, hiyo ni tabia mbaya, atengwe. What's for? Ukiona labda ameitwa hata sehemu kama labda kaya za Mijikenda kwenda kuchukua picha kule kwa ili ilete historia eneo hiyo ama katika nchi, msomo yule kijana alimkuta yuko katika kaya za Wamijikenda atengwe. Ukuta dada zetu labda ameajiriwa kazi lodge, sema yule anafanya kazi mahali pabaya, mahali pa anasa. Si hivyo, kwenda lodge si paka uwe wewe ni kahaba. Kwenda lodge unaweza kwa hata wewe ni pastor ukakosa mahali pa kulala ukalala. Kwenda lodge kuna wengine wanafanya kazi ya usafi tu. Hata baa, si watu wote tu wanaenda baa ni walevi. Wengine wana njaa, wakiangalia kuna hoteli mahali na hata ni wachungaji wa Kristo, wanaenda pale baa, wanaweza itisha kinywaji ama chakula wakala wakaondoka. Tusiwe watu wa kujajijaji watu. Hiyo inafukuza watu. Tujue mila ya watu afu tupange mikakati tutaenda vipi huko. Na mulete watu wamepakwa mafuta wanayesimama kweli wa wito wa Yesu. Tutengeneze prayer band ya kutosha. Tujipange hata tuzuri door to door, vitu kama hivi. Na tusiwache wale watu. Mara nyingi tuwafatilizie wale watu wanapokomaa kimani ndio tuwache. Tunaacha watu wachanga sana. Kuna pesa kanisani inaitwaga pesa ya Wasamaria. Hii ni ya kusaidia wale wasiojiweza kanisani, na ikiwa kanisani hakuna mtu mwenye shida inasaidia nje. Hiyo sadaka sangine kama kanisa makubwa makubwa inajaa mpaka inafika millions. Mmeenda kuhubiria mama labda alikuwa ni Muislamu. Akishajua ukweli amebatizwa anatengwa. Mmehubiri watoto labda walikuwa madhehebu mengine wametengwa. Hii ndio mnawapatia waanze naye biashara, wajipange kimaisha, wakishakomaa nao pia wataregesha zaka na waite wengine. Hiyo ndio mikakati. Na ijaanza leo my friend. Ukisoma kitabu cha Matendo 2:43 44, mnaona vile mitume walikuwa wanaletewa zawadi, wengine wanauza mashamba, pesa zinawekwa kwa mitume. Wale washiriki wasiokuwa na uwezo wanapewa. Siku hizi ukileta wanaleta siasa. Watu wanasema, watu wanaanza eti washirika watakao wanakimbilia kanisani, wanategemea kanisa, hawataleta zaka. Siku moja tulikuwa na mwokoa huyu, tukawa tunao washiriki 7 pale kanisani, tulianzia hii Mzambarauni. Washiriki 7 kule hajiwezi. Tukalia hiyo kilio miaka na mikaka, mwishowe mzee mmoja pale akakubali pale Central, sitamtaja jina, akakubali akasema ni idea nzuri. Wakaniambia kwa hivyo Elda uko natakaje? Niko nataka kila, na wengi walikuwa ni wamama, nikasema wamama 7, sitawataja jina. Kaambia wale mama, mimi vile naona ni wafunguliwe biashara, maana ndio kazi wanaweza kufanya. Na biashara gani tutawauliza moja kwa moja, na nikawafuata. Mwingine anasema mimi hata mkinipatia tu hiyo 10,000 itanisaidia sana. Kwanza wenyewe hata walikuwa wanataka 5,000, nikamwambia 5,000 itaweza. Nafasi ile ya mlango kukodesha pia ni pesa. Haya, hata kama utakuwa mlango pale kwako kujenga ile kibanda ni pesa. Roughly 10,000, alafu nyingine uletee mali uanze. Wakaniambia biashara wengi wengi biashara, nikasema sawa. Haya, mimi kwenda kule nikapeana hiyo wazo. Nikasema ulikuwa unaonaje Elda? Watu 7 tu. Watu 7 ni kama 70,000. Na nikiangalia sadaka Msamaria ilikuwa imejaa pale imefurika. Ule mzee akakubali. Mama yangu nilipoenda kwa mzee mwingine, hey. Niliambiwa kuna wamama wamewekwa wa kufanya hiyo kazi na hata hiyo kazi wanafanya vizuri. Kwenda kumhoji huyo mama ananiambia, hey, mimi kitu nilipewa ni mama moja tu nikampatia 2,000. Inasema hivi maneno mazuri haya. Haya. Inasema hivi, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Yaani sisi tunapenda kwa maana Yesu alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Sasa ndugu yako unaweza kufikiria ni ule uliozaliwa naye tu. Ndugu yako ni ule ambaye unashiriki naye imani moja, ubatizo mmoja, Bwana mmoja, ndio ndugu yako. Isiwe ya kwamba eti mtu ni mgonjwa ama mtu amefariki mnajitenga. Kama nyinyi Mzambarau mlifanya kitendo kimoja ambacho niliposikia hata nilia machozi. Na mimi sikuwalaumu nyinyi. Nilienda kulaumu Central, niliwagombeza mpaka baada ya miezi wakafanya kitu. Kaambia ni makosa sana. Kuna mtu alifariki hapa na alitoka kwa imani ya Kiislamu na hawakujihusisha kabisa. Mwisho mlituma tu na nikapewa hiyo story. Hata alipokuwa amekufa.
Video nyingi hata zingine si hapa, hata huko tukikaa tunatoa video. Kuna kitu kunaitwa una subscribe. Tukitoa video ndio wa kwanza kuipata. Hii vitu tunahubirigi ni vikali ambao utaambiwa msikitini, kanisani ama utaambiwa chuo kikuu chochote hapa duniani. Kwa neema ya Mungu unaambiwa hapa hapa. Sasa una subscribe na sana sana una share. Na pia mimi huwa naambia watu hivi. Ikiwa utapenda na uwezo wako, support huduma hii. Unaona huyu bwana hakuna kazi nyingine anafanya, ni pesa. Nairobi, Kisumu. Na ukiona tunafanya naye kazi naye kwa neema tu. Maana mimi sina cha kumlipa. Hata amekaa hapa wiki nzima, labda nyinyi ndio mlipe. Mimi sina cha kumlipa. Sasa ndio naambia watu hivi. Hata saa zingine uko unapenda, kuna namba kuona pale ukisubscribe Ishmael Juma Jamaa la Mtaani, utaona kuna namba pale, mafundisho yanakuja, kuna namba inakuja pale. Si hii namba nyingine ya kusupport huduma. Maana najua saa zingine tunaenda mahali hata hatuna fare, hatuna nini. Na huyu jamaa pia amepangisha na ndo kazi yake. Ni shida. Sasa ile namba na ujumbe ni mzito. Wewe ulikuwa unajuaga Waislamu ndo walianzisha, Wakatoliki ndo walianzisha Uislamu. Unajua kuanzia hapo. Wewe ulikuwa unajua pembe ndogo wewe. Pembe ndogo ndio imeleta hii shida yote. Sasa hata hii mafundisho wiki nzima iko hapa. Sasa mimi niko naomba saa zingine namba ile iko pale kwenye ile screen, ukitaka hata pia kusupport kwa njia ile unakubaliwa. Ukitaka kusupport hata kwa maombi, kama una hela, Mungu ndiye anakuona, mimi sikuoni. Pia unakubalika, maana hii huduma ni nzito. Ukifukua hivi vitu watu wanakuchukia sana. Hii vitu naongea hata within the church kuna leaders watanichukia kwa sababu natoboa siri nyingi. Hiyo yote maombi yako inanisaidia. Saa zingine pia hata si pesa. Hapa pia kuna hii namba inaonekana, unaweza nipigia kusaidia ushauri ama maombi. Tuko hapa kwa sababu ya hiyo. Kwa nini nakwambia?
Pulse Media Trend.
Education, entertainment and promotion.